Amri ya kutoka Mufti ameniomba niseme kidogo juu ya hadhara kama hizi, lengo lake ni nini, lilianza vipi, na sisi kama wanafunzi yataka tuwe vipi kwenye hadhara kama hizi. Hakuna kitu kikubwa kwa wanafunzi kama adab. Adab ndio kitu kikubwa sana, na adab, mmoja katika wanafunzi wa Imam Malik alikaa kwa Imam Malik kusoma miaka 20. Sisi miaka miwili mitatu tukachoka. Alisoma Qasim. Huyu Imam Qasim ndio alitia madhhab ya Imam Malik ndani ya Masri. Imam Malik alimsomesha miaka 20, 18 alisoma adabu peke yake. Miaka 18 asoma adabu, miaka miwili kasoma elimu. Alilmu, aladab qabla alilm, na ndio kitu kikubwa sana. Elimu za sasa ni elimu za haraka haraka kiasi cha kuambiwa mtu amesoma, lakini elimu za zamani kwanza unafundishwa adabu, unakuwa wewe una adabu kabisa. Huyu nilosema maneno yake ni Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi. Yeye huyu kasoma kwa babake miaka mingi sana, alikuwa mwanachuoni mkubwa pale Lamu, Sheikh Ali. Babu yake alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, Sheikh Muhammad. Kisha akatukuliwa akapelekwa kwa Habib Saleh. Habib Saleh kasoma adabu sana shekhe, kiasi cha kwamba Sheikh Muhammad bin Ali ilikuwa yeye ni shekhe amewasomesha kina Said Ali Badawi. Msikiao Said Ali Badawi ni mwanafunzi wake na wazee wetu wote. Basi adabu yake ilikuwa siku ya Maulidi, unaona miti kama hii, yeye ndo afungua mashimo anatia miti ya bendera. Ah, Sheikh Albala, la la la, watoto watafanza, watoto hawahitaji ni yahitajio mimi nahitajia zaidi fadla za hadhara kama hizi. Basi huyu Sheikh Muhammad bin Ali asema li fi samai liqasidihi kalamu, makusudio ya samai ni yale maneno tuyasomayo, tupate ibra kwa maneno ya watu wakubwa. Hapa kumesomwa kasida moja mbili, tukiangalia ile kasida ya Habib Ali al-Habshi aliposema asmiuni faladhatul hawa fi samai, nisikizani mimi jamani, nina maneno nitakawaambia. Ladha, hakuna kitu cha ladha kama maisha, kama kusikiza maneno kama haya. Akenda Usione ile bahari, ile jahazi yenda tu, lazima iwe kuna msukumo, kuna bidii mpaka ile jahazi ikenda. Hapa kusudia mwanafunzi hawezi pata mambo hivi hivi, lazima awe na bidii. Imam Shafi asema lam tanalu alilma illa bisittatin saumbika bibayaniha bitafsili, elimu haipatikani isipokuwa kwa mambo sita, na nitakuelezea waziwazi kwa sababu gani. Kwanza ni dhakaa, uwe na akili ya kusomea. Akili ya kusomea ni kumwomba Mwenyezi Mungu upate dhakaa. Kabla hujasoma soma fafahamnaha Suleimana wa ataina kula, basi isome ile fafahamnaha Suleimana wa ataina hukman wa ilman wa sakharna ma Dauda jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Mwanafunzi soma aya hizo, na hapa ni ijaza. Pia usome sanukriuka fala tansa. Kisha baada ya kusoma hizo uanze kusoma kile usomacho. Ile dhakaa utaipata, na dhakaa haipati kwa sababu ya maasia. Ukiwa na maasia hakuna dhakaa. Imam Shafi alimwambia shekhe lake Waqi, akamwambia mimi nina shida siku hizi, kila nikisoma naona taabu kupata kitu. Akamwambia huwezi kupata kitu ukiwa wewe una maasia. Alimkashifu maasia gani atakuwa nayo Imam Shafi, lakini ikawa ni ulimwengu. Shakautu ila Waqi su'a hifdhihi wa arshadani ila tarkil maasi fa inna ilma nurun min ilah fa nuru llahi la yuhda liasi. Lazima mwanafunzi awe yeye ni hivyo, asiingie kwenye bahari ya maasia. Imamu al-Auza'i alimwona mwanafunzi akamwambia, umeoa wewe? Akamwambia nimeoa. Akamwambia ushaingia baharini wewe, huna cha kusoma. Akamwambia umepata watoto? Akamwambia nimepata watoto. Akamwambia ushazama elimu, basi ushaiacha dunia, ushaiacha elimu talaka tatu wewe. Maasia na shughuli nyinginezo haziwezi kukupeleka mbele wewe mwanafunzi. Hapa tumetolewa kasida ya Sheikh Zuberi. Nyinyi mwamjua sasa huyu Sheikh Zuberi. Ulizeni Sheikh Zuberi alikuwa vipi alipokuwa kijana. Ulizeni Sheikh Zuberi alilelewa vipi na mashehe zake, alikuwa vipi chini ya mashehe zake. Ulizeni alipoinukia ubarobaro wake ilikuwa vipi. Msimwangalie sasa, Iulizeni tarikhi. Hawa watu hawakutoka kwenye miti, wamezalikana na wakaleleka. Ukaona kwamba wewe yataka wewe na wewe uwe na himma kama wao. Lazima uwe na himma kama wao. Baada ya dhaka, kisha uwe na hirs, uwe na pupa. Jambo la kusikitisha, wanafunzi watakuja kwenye hadhara kama hizi, mtu hata kalamu hakuna, ayasikia maneno hakuna aweze kuandika, yote enda kwa na upepo. Ukenda mahali popote, wenye kalamu pengine watu wa usalama peke yao, wanafunzi hawana kalamu za kuandika. Mkiwa mbele ya mashehe, yataka saa zote mtu awe na kalamu, asemalo asema elimu, kila kitu asema elimu. Kubeba kalamu ndio desturi ya Imam Malik. Alipokuwa akisomesha, alikisomesha kwenye ile kaburi ya Mtume pale, sio sasa umezifunga funga. Ilikuwa zamani kaburi ya Mtume iko wazi pale. Alikisema an fulani an fulani an sahibu hadha alqabr, akiigusa ile kaburi alisema ni huyu. Basi Imam Malik alipokuwa anasomesha, mara anamwangalia angalia bila akisomesha, alikuja mtoto pale akawa aandika kwa kidole, hakuna karatasi, hana chochote. Zamani watu kwa karatasi za ngozi zile, yeye andika kwenye mkono wake hivi hivi. Akimaliza amwita, wewe ulikuwa unaandika nini pale? Aliona kama si adabu vile mimi nasema, atemtia na mkono wake. Kaambia, ayuha imam, mimi nilikuwa nikiandika zile hadithi ulizo kama hadithi 10 hivi. Umeziandika zote? Kama umeziandika, hebu nitolee hadithi yenyewe. Akamtolea hadithi ya kwanza, si hadithi matini, hadithi ya sanad, an fulan an fulan, karibu watu 10 mpaka kwa Mtume. Unsema hadithi ya kwanza imepokewa na fulani na fulani na fulani na fulani mpaka kwa Mtume. Akaisema ile hadithi, akasema hadithi ya pili, akatoka asema hadithi ya tatu. Imam Malik akamwangalia yule mtoto akamwambia, nipe nasaba yako wewe. Mimi akamwambia ni Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. Sadaqa Rasulullah. Imam Malik akasema amesema kweli mwenye, kwa sababu ametuambia, ansema fulani ampokea fulani, amempokea fulani, ampokea Anas, ampokea mimi nimempokea Anas, kwamba Mtume amesema atakuja kijana cha Kikureishi aje ajaze nyangwa hizi elimu. Ni wewe, fanya bidii, soma. Akaketi akasoma kwa Imam Malik, kwa kuwa alimuona akiandika. Leo tukitaona wanafunzi hawaandiki, tutajua tu hakuna kitu hapo, ni mapepe tu. Dhakaun wa hirsun, lazima kuwe na mapenzi. Uwe wewe ukitajua kitabu tu ushajua muallif nani. Zamani watu wakipata taabu kina Sheikh Zuberi, siku hizi mambo rahisi. Ukisikia jina la kitabu kiliandika tu wewe, utakwenda kwenye PDF, utaingia katika mtandao, utakiona kile kitabu. Mambo rahisi sana. Dhakaun wa hirsun.
Umesoma masala yale kwenye vitabu vingapi? Umesoma masala ya samai, kwa sababu samai hii ilianza wapi? Ibn al-Arabi ndio alikuwa mtu wa kwanza. Ibn al-Arabi katika mabwana waliposikia habari ya Ibn al-Arabi, na Ibn al-Arabi mabwana wakasikia na wao wakaitia katika tarika yetu, utapata mengi. Yeye huyu asema haya nimeyapata bibifaki sayyidi, mimi nimepata kwa bwana wangu Saleh bin Abdullah bin Ali Jamalillah, na ye nimepata kwa mtoto wake Said Ahmad al-Badawi, nimepata kwa mtoto wake Said Ahmad al-Badawi, na yeye amepata kwa Habib Saleh, na Habib Saleh ameyapata kwa Habib Ali al-Habshi. Sasa angalia ule wanafunzi wa hali ya juu. Lengo na madhumuni ni kumtia yule mwanafunzi awe karibu na mashehe zake, awe karibu na Mtume, awe karibu na kupenda elimu. Mambo hayapatikani hivi hivi, lazima watu wasumbuke, lazima usione tarumu al-izza thumma tanamu laila. Wewe wataka kulala usipate, kisha ndio utapata izza? Haiwezekani. Lazima ukeshe usiku. Man talaba al-ula sahira layali, ukitaka ukubwa wewe usilale, ni kukesha. Mambo makubwa yote yalikuwa usiku. Lailatul Qadri ni usiku, Lailatul Maulid ni usiku, Lailatul Israi ni usiku, sema ukichachacho ni usiku. Kwa hivyo makubwa yote ni usiku, na elimu yataka kupatikana usiku. Dhakaun wa hirsun wa bulgha. Na ile watu wengine wasema bulgha tu ni chakula, si chakula wala si kazi. Mwanafunzi hagishi kwa chakula. Innamal aklu shibatun lilbahaimi, chakula ni paka na panya pia wanakula. Kisha wa irshadu ustadhin, upate muongozo kutoka kwa mwalimu wako. Mwalimu wako akwambia nini, fanya nini, soma nini, usisome nini. Habib Umar bin Smeti, mmemsikia huyo bwana mkubwa kabisa, alipelekwa Shibam umri wa miaka 7, miaka 8, akenda kupelekwa, akenda akasoma kwa mashehe wote, ami zake, babu zake Shibamu kule, akenda akasoma kwa Habib Ali al-Habshi, akapata fati kama babake, akasoma kwa Said Abdurrahman sahibu al-Bughya, akasoma kwa kila mwanachuoni wa wakati wake. Aliporudi kwa babake Said Ahmad bin Smeti, babake akamwambia nenda kasome, mimi nishasoma vitu wote, nenda kasome. Akamwambia, lakini amwambia nenda kasome kwa nani? Kwa Sheikh Abdullah, Sheikh Abdullah Bakathir.
Huyo Sheikh Abdullah Bakathiri ndiye shekhe wa Sheikh Muhammad Ayubu, na Sheikh Abubakar Bakathiri ndiye shekhe wa Muhammad Ayubu. Basi Habib Umar akamwambia nenda kwa Sheikh Abdullah ukasome. Alipokwenda kwa Sheikh Abdullah, Sheikh Abdullah akamwambia nikusomeshe nini? Ushasoma kila kitu, nikusomeshe nini? Mwambie, na hawezi kumwambia babake. Yeye Sheikh Abdullah alivyokuwa na adabu juu ya Said Ahmad bin Sumeti ni hali ya juu. Ikiwa Said Ahmad bin Sumeti wamekwenda mahala, yeye halali pale mahali, atalala mtaa mwingine, asema siwezi kulala mtaa ambapo kwamba Alhabibi amelala. Ile adabu ya juu kabisa. Mimi nimemuona Habib Umar bin Sumeti, nimekwenda ukutani, basi kukaa kuna kiti cha Sheikh Abdullah Bakathiri. Habib Umar akasema siwezi kupita mbele ya kiti cha Sheikh Abdullah. Kiti cha Sheikh Abdullah hawezi kupita mbele yake. Ile adabu, iangalieni ile adabu. Sisi wewe unataka kumpita hata mwalimu wako mpite tu habari una. Adabu ndio kitu kikubwa katika kasida tutolewa hapa. Habib Ali al-Habshi asema man jalasa ahla an-nur bil hurma wa tashihi al-adab, mwenye kukaa mbele za walimu wake, mbele za watu wenye nuru, ukakaa kwa adabu, yarga maradi, utapanda wewe, wayuta bilillahi ma talab, utapata kila kitu kwa Mwenyezi Mungu. Kitu kikubwa sana ni kuwa na adabu. Hata ukawa mbaya wewe kwenye adabu utafaulu. Wale waganga wa Firauni waliokuja kutaka kushindana na Nabii Musa kwa uganga wao, walikuwa na adabu, wakamwambia Musa, tupa simu yako, sisi hatuwezi kutupa, tupa wewe. Musa akawapa ruhusa, akamwambia la, tupeni nyinyi. Ile adabu ya kutupa nyinyi, wakaoneshwa haki. Walipotupa fimbo zao zikawanyoka na nini, akatupa yake. Akitupa yake, wakaona da, hii si uganga, haya uganga twaujua sisi, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Pale pale wali inna amanna bi rabbi Musa wa Harun, wakasema inna amanna. Waliposujudu Mwenyezi Mungu aliwafungulia kila kitu, wakaona kila kitu. Nini walipata ile kwa adabu tu. Mwenyezi Mungu pale pale, ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali. Mwenyezi Mungu badilisha. Ni ile adabu alokuwa nayo. Adabu ukiwa nayo hata katika adhama unakuja kunyanyuka ghafla. Ruknu tabiina mmoja alikuwa nguzo wa tabiina, aliinuka usiku yuaswata kufanya ibada zake, mara asikia mtu akisema Allah Allah Allah, akamtia viki. Akifungua mlango ni mtu amelewa, amtaja Mwenyezi Mungu, kanwa lake lina najisi, yeye kichwa kimebadilika. Basi ile adab akaona lile kanwa ende akalioshe limtajalo Mwenyezi Mungu. Hakumpiga wala kumfukuza, alikuja kwa adabu yake kuja kuliosha lile kanwa.
Akaliosha kanwa na yule Malik bin Dinar, huyo ni katika ruknu tabiina. Kisha akarudi zake akalala, fanya ibada zake kidogo, akarudi. Mara asikia sauti kwenye usingizi, ghasalta famahu min ajlina, umemwosha kanwa lake kwa sababu yetu sisi. Ghasalta famahu min ajlina, umeliosha kanwa lake kwa sababu yetu sisi. Wa ghasalta qalbahu min ajlik, wa ghasalta wa taharta qalbahu min ajlik, na tumeutahirisha moyo wake kwa sababu yako wewe. Ile adabu ya kusikia neno la Mwenyezi Mungu pale pale ukaona huyu ni muoshe kanwa lake, itakuwaje atajwe Mwenyezi Mungu na kanwa najisi? Akiinuka usubuhi akaenda msikitini alfajiri, siku zote ni watu wa kuhesabu tu, fulani na fulani na fulani na fulani. Akamwona mtu mwingine mgeni, auliza ni nani yule? Akaenda akamwendea, akamwambia wewe nani? Akamwambia mimi ni yule ulioambiwa usingizini. Yeye amesikia yale maneno alioambiwa Malik bin Dinar usingizini. Ghasalta famahu min ajlina wa taharta qalbahu min ajlik. Angalia mambo matatu hapo, ile adab ya maneno ya Mwenyezi Mungu ukiyasikia wewe wataka uwe vipi. Adab nyingine ni kwamba yule ameyafanya vile, amepata yeye Malik bin Dinar, imekuwa yeye mambo yake amepanda kabisa, kwa sababu amemuonea huruma yule na kusafisha kanwa lake na kuona adhama ya Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu amembadilisha yule mtu, amembadilisha yule mtu kutoka ghayat aljubi ila ghayat alhubbi, kutoka chini uketo wa kisima mpaka akamfanya mtu mkubwa, mtu kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Ndo kuketi na watu wema, ndo kusuhubiana na watu wema. Wale masahaba walikuwa watu wakubwa sana, kwa sababu walikaa na mtume tu. Ile kuangaliwa na mtume si jambo, ni jambo kubwa sana. Pale mahali mtume akikanyaga pale pale ndio sehemu ya peponi. Rawdatun min riyadhil janna, ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadhil janna. Na watu wema wakisema huwa watoa nuru, kwa sababu ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, wamemtumikia Mwenyezi Mungu. Dhakaun wa hirsun wa bulghat wa irshadu ustadhi. Lazima upate irshadi kutoka kwa ustadhi. Yule mwalimu yeye atakubadilisha, kwa sababu elimu yenyewe ni kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimun wa bima kuntum tadrusun. Lengo la elimu ni kubadilika, na ubadilisha wangapi? Watuli zamani, na muda uwe mrefu, si usome kama watu wa siku hizi wataka kwenda hata hoteli, wataka chakula cha haraka, fast food restaurant, chakula dakika mbili kishapoa chamdite unakula tu, utapata chakula lazima hakina siha. Au usome miezi 6, au usome mwaka mmoja, usome miaka 3 4, upate elimu. Wa irshadu wa tuli zamani.
Mpaka zama zipite kweli kweli kwenye elimu. Waulizeni, someni tarikhi na tabakati za watu waliosoma, wamesoma miaka mingapi, wameona mangapi. Said Ahmad al-Badawi alikuwafundisha wanafunzi wake, wakamwambia mwenye tunataka kusoma Ihya Ulumuddin, akawaambia Ihya Ulumuddin iko hapa, mwangalieni Habib Saleh huyu ndio Ihya Ulumuddin. Maisha yake yote ni Ihya Ulumuddin, maneno yake, ibada zake, kila kitu chake ni Ihya Ulumuddin. Kwa hivyo irshadi al-ustadhi wa tuli zamani ni jambo kubwa sana. Huyu niliwaambia aliwasema maneno haya biwifaqi Sayyidi Ahmad Badawi, ambao kwamba yeye ameipata kwa Habib Saleh na Habib Saleh ameyapata kwa Habib Ali al-Habshi. Yeye mwenyewe ameketi miaka mingi ameyapata maneno haya na akayasema baada ya kuwa ameyashapata mafunzo yaliyoko kwenye maneno ya watu wakubwa. Maneno ya watu wakubwa ndiyo lengo. Ma tasiru sufun illa biquwa. Tumesoma katika maneno haya Habib Ali al-Habshi, asmiuni, asema ma tasiru sufun, jahazi haiendi hivi hivi illa biguwa, yataka bidii kweli kweli, yataka bidii uipotolee. Mambo hayafaniki kwa mapenzi ya mabwana wakubwa Sheikh Abubakar Zuberi, na kwa baraka za mashekhe zake, na kwa baraka ya walioasisi haya, kwa sababu kila kitu angalia haki li ahli alhaqi. Ukitaka haki waangalie watu wa haki. Na mwenyewe Habib Ali al-Habshi asema bakti ni ya yule ambaye kwamba man raahu, alowaona, au raa man raahu, au alowaona walowaona. Sisi bakti yetu ni kumpata huyu, Mwenyezi Mungu kutuwekea, Mungu ampe umri huyu. Tukimwangalia huo ndio tushawaangalia wa nyuma wote. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atupe baraka za mashekhe zake, Mwenyezi Mungu atubariki kwa haya hii jalsa ya wenyewe. Sheikh Muhammad Ayubu ilikuwa mtu akitaka samai umwangalia, ambaye wewe hufai samai, alikuwa na miko kweli kweli. Mwangalia yule mtu afaa kuweza kuyasikiza haya maneno. Ma tasiru sufun illa bigua sharai. Kwa hivyo sisi hatujafika maksada haya, lakini kwa baraka zao hawa Mwenyezi Mungu atatufungua na sisi. Huyu ametoka hapa, huyu amezaliwa hapa. Angalia kazi aloifanya, kazi ndogo, kazi kubwa. Ukimsomesha mtu kitu kimoja kidogo tu, basi utapata amali yake na amali atakazozifanya. Huyu amewasomesha wangapi, huyu amewasaidia wangapi, huyu amepasaidia hapa mahali Tanzania nzima yamwangalia yeye. Mwenyezi Mungu ampe umri.
Amin.
Sisi twafahiri na mtu kama huyu. Hii yeye ni sirajul azmina, ni taa ya zama yetu. Tuithamini ipo ambapo iko sasa, sio akisha kuondoka tuseme Sheikh Zubeir alikuwa hivi.
Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Neema yake huyu Mwenyezi Mungu amweke, Mwenyezi Mungu ampe elimu, amzidishe, Mwenyezi Mungu atie nuru katika kila mahali endapo yeye. Wa bihadha wassalamu alaikum wal afu minkum.